Na kama tulivyosema, hukumu hii ilikuwapo hata kabla ya mtume kupewa utume, na wanatuambia baadhi ya wanawazuoni kwamba awwalu man qadha bilqasamati fil jahiliya, mtu wa mwanzo aliyeanza kuhukumu kwa kupitia utaratibu huu wa kasama kabla ya Uislamu, Alwalid ibn al-Mughira, ni huyu Alwalid ibn al-Mughira. Lakini fa aqarraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil Islam, hukumu hii kwa kuwa inafaa na hukumu hii kwa kuwa ina maslahi, hata ulipokuja Uislamu ukaipokea na kuichukua hukumu hiyo na kuendelea nayo. Ziko hukumu nyingi ambazo zilikuwa zikifanyika kabla ya Uislamu, na ulipokuja Uislamu ukathibitisha hukumu hizo kuwa ni hukumu hata ulipokuja Uislamu. Tunaambiwa fal islamu yuqirru min al aqwali wal af'ali ma haqqaqa maslahatan, Uislamu unayathibitisha na kuyabakisha minal aqwali, katika maneno, wal af'ali, na katika vitendo, ma haqqaqa maslahatan, maneno na vitendo vilivyohakikisha kuleta maslahi kwa Waislamu na Uislamu. Au kanat raji'atan ala almafsada, au likawa jambo lenyewe hilo linarejesha maharibiko, japo lililetwa kabla ya Uislamu, lakini likawa jambo hilo lina maslahi ya kuondosha maharibiko, basi Uislamu pia huwa unalikubali jambo hilo. Miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umeyarithi kutoka si kwa Waislamu, moja, mimbar ya kusoma kama vile hutuba na kadhalika. Mtume sallallahu alayhi wasallama, suala la mimbar halikuwa katika mambo ambayo ameyazoea katika jamii ya Waarabu, bali haya yalitoka katika nchi za Sham, katika jamii ya Manaswara na Mayahudi. Lakini vile vile katika vitu ambavyo Uislamu umevikubali na kuwa ni ibada, akika. Akika ilikuwapo kabla ya Uislamu, na ulipokuja Uislamu umekubali kuwa hili ni jambo zuri na ibada, na Mtume kalisisitiza sana suala la ibada. Na ukitaka kuthibitisha kwamba hakika ilikuwapo kabla ya Uislamu, Mtume mwenyewe alipozaliwa, babu yake mzee Abdul Muttalibi at'ama aulama wa at'ama, alifanya walima akapika chakula, alafu ndipo alipolidhihirisha jina la Mtume Muhammad, wasamahu Muhammadan wa akrama mathwahu. Kwa hivyo Mtume sallama yeye mwenyewe alifanyiwa hakika na babu yake mzee Abdul Muttalibi. Hadithi yetu ya pili katika babul qasama, an Sahal ibn Abi Hathmata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa bwana Sahali ibni Hathmata radhiyallahu anhu, an rijalin min kubarai qaumihi, na wao hadithi wameipokea kwa mabwana wakubwa katika wakubwa wa watu wake. Anna Abdallah ibn Sahal, kijana mmoja aliyoakaitwa Abdullah ibn Sahal, wa Muhayyisata ibn Mas'udi, na kijana wa pili aliitwa Muhayyisata ibn Mas'udi. Vijana wawili hawa kharaja, walitoka Madina mjini, ila Khaibara, Walielekea sehemu za Khaibara ambako kulikuwa kuna mashamba na mavuno, ambako walikuwa wanaishi sana Mayahudi. Kwa hivyo walitoka ila Khaibara, kuelekea Khaibara, min jahadin asabahum, kutokana na ukame wa hali, njaa imeshika, wakaamua watoke mjini kuelekea zao Khaibar kwa ajili ya kutafuta chochote. Tayib, fautiya Muhayyisatun, walipofika kule Khaibara watu wawili hawa walibagukana. Abdullah ibn Sahal alikwenda upande wake, wa Muhayyisata ibn Mas'udi na yeye alikwenda upande wake. Bwana, tutakuja kuonana hapa, lakini kila mmoja apitie upande wake katika kuulizia ulizia mahitaji. Hapa kuchukua muda mrefu, fautiya Muhayyisatun, akajiliwa huyu Muhayyiswa, faukhbira, akaambiwa anna Abdallah ibn Sahali, kwamba huyo ulioongozana naye Abdallah ibn Sahali kad kutila, ameuliwa, waturiha fi ainin, na ametupwa katika chemchemu fulani hivi, ametupwa huko. Faata Yahuda faqala, huyu bwana aliyefatwa kuhusiana na kifo cha rafiki yake ambaye ni Muhayyiswa ibnu Mas'udi, akaja kwa Myahudi faqala, akasema antum, nyinyi Mayahudi, wallahi kataltumuhu, nyie ndiyo muliomuua huyu, kwa sababu huyu ameuawa katika mji wenu. Nani aliyotoka huko akaja akamuua hapa alafu akaondoka? Bila shaka mmemuua nyinyi. Maneno haya anayasema Muhayyiswa ibnu Mas'udi baada ya kuuliwa rafiki yake Abdullah ibnu Sahali. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, antum wallahi qataltumuhu, nyinyi ndiyo muliomuua huyu. Qalu, wakasema Mayahudi wa Khaibara, wallahi ma qatalnahu, tunamuapa Mungu sisi hatukumuua huyo. Fa aqbala huwa wa akhuhu. Kesi inaendelea. Maana yake bwana mkubwa Muhayyiswa alifanya mazishi, akamzika ndugu yake, akarudi kutoka Khaibara akaja mjini Madina akaongozana na ndugu yake. Ndiyo fa aqbala huwa, akaja Muhayyiswa wa akhuhu, na ndugu yake anayeitwa Huwayiswa. Kuna Muhayyiswa na Huwayiswa, ni majina ya Kibantu zaidi. Wa Abdurrahman ibn Sahali, na akiongozana na Abdurrahman ibn Sahali. Abdurrahman ibn Sahali ni ndugu wa Abdullah ibn Sahali. Kwa hivyo wamefuatana tena ndugu. Kule walikwenda rafiki na rafiki, aliporudi akaongozana na kaka yake Huwayiswatun, na akaongozana na kaka wa rafiki yake Abdurrahman ibn Sahali. Fadhahaba, walipofika kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhahaba, akaenda au akaanza au akaingia. Dhahaba ya hapo si maana ya kuondoka. Fadhahaba, akaanza au akaingia. Muhayyiswatun liyatakallama, yani Muhayyiswa akawa yeye mtu wa mwanzo anataka aseme, kwa sababu yeye anahisi alikuwapo kule na Bwana Abdullah ibn Sahal. Kwa hivyo akawa anataka aseme yeye kilitokea kule. Sawa. Fadhahaba, akaingia akaanza. Muhayyiswatun, huyu Muhayyiswa liyatakallama. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akafundisha adabu. Mtume Akafundisha adabu, na ndivyo inavyotakiwa adabu izingatiwe katika mfumo wa maisha yetu yote. Mtume akamwambia kabir kabir. Hili neno kabir la kwanza liyatakallam, ina maana ya kitendo, aseme aliye mkubwa. Kabir kabir, pamoja na kwamba wewe ndio uliongozana na Abdullah ibn Sahal, lakini hapa umekuja na waliokuzidi. Kwa hivyo wewe mdogo usiwe wa mwanzo kusema kabir kabir, kwa maana mpe nafasi mkubwa, azungumze mkubwa. Ndiyo maana ya kabir kabir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha adabu kama yeye mwenyewe alivyosema, adabani rabbi, mimi nimefundishwa adabu na Bwana wangu. Fa ahsana taadibi, akazifanya nzuri sana adabu zangu. Kwa hivyo anatufundisha mkubwa katika msafara awe na nafasi yake. Tumefahamiana eh? Kabir kabir, Mtume anasema yuridu sinna, anakusudia azungumze mwenye umri mkubwa, azungumze mtu mzima, huwa anazungumza kwa busara na hikma. Baada ya maneno hayo ilibidi anyamaze Muhayyiswa. Fatakallama Huwayiswatun, akazungumza kaka yake Huwayiswa eh? Thumma takallama Muhayyiswa, kisha ndiyo akaja akazungumza tena yule ndugu alioziwiwa. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawambia, imma an yadu sahibakum, watakuwa na mawili Mayahudi, moja ni kutoa dia ya ndugu yenu aliyeuawa. Imma an yadu, ima hawa walioua hawa, ijapokuwa hawajulikani, lakini kauliwa katika sehemu inayoshabihi sana kuwa hawa Mayahudi ndio waliomuua, basi imma an yadu sahibakum, imma wamtolee dia na fidia ndugu yenu, wa imma an yaadhanu biharbin, au watangaze mapambano. Wasipokuwa tayari kutoa dia, maana yake wanatangaza mapambano. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno haya kwa sababu ameuliwa Muislamu mmoja. Hakuangalia Bwana Mtume huyu Muislamu ni mtu wa daraja gani, lakini kwa sifa yake ya Uislamu Mtume anasema watachagua moja kati ya mambo mawili, imma anyadu, ima wakubali kutoa dia sahibakum, ya ndugu yenu aliyeuawa, wa imma an yaadhanu biharbin, au watangaze mapambano. Wasipokubali dia, sisi hatutakubali ndugu yetu Muislamu auawe. Hao waliokuwa na uchungu na Waislamu eh? Sasa hivi hata kama mkiuawa Waislamu 20, ushafahamu, hakuna mtu atakayeuliza wala atakayeumwa. Tayib, kwa hivyo fakataba ilaihim fi dhalika, Mtume akawaandikia barua iliyobeba ujumbe huo miwili eh? Imma an yadu lisahibina, ima watoe dia kwa ndugu yetu aliyeuawa, wa imma an yaadhanu, ima watoe idhini biharbina, ya kupambana na sisi. Barua iliandikwa hivyo eh? Fakatabu, na wao wakaijibu barua kwa kusema inna wallahi ma qatalnahu, sisi tunamuapa Mwenyezi Mungu hatukumuua. Faqala lihuwayiswata, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoisoma barua na kuifahamu Akasema kumwambia Huwayiswa wa Muhayyiswa, ndugu wawili wa Abdirrahman ibn Sahali, watatu huyo Atahalifuna, ndio penye somo letu kasama hapo. Atahalifuna, je, mtakuwa tayari kuapa yamini 50? Wallahi wa billahi wa tallahi wamemuua, wallahi wa billahi wa tallahi wamemuua. Mtu atakuwa tayari kuwapa hivyo mara 50? Na mukifanya hivyo, watastahiquna dama sahibikum, mutastahiki kupata dia ya mauaji ya ndugu yenu. Qalu, hawa Waislamu wakasema, la ya Rasulallahi, hatuko tayari kuwapa kwa sababu hatuna uhakika. Kiapo ni kitu kizito ya Rasulallah. Usione leo watu wanaapa tu Na watu waliokuwa hawana uzito wa kuapa tu ni wanafiki. Mtu anaweza akaapa tu wala hajali wala habali, lakini kiapo, hata kama unachokizungumza ni kitu cha kweli, Mtume kakataza usiwe na tabia ya kuapa hapa. Uwape pale itakapolazimika wewe kuapa, sio tu kila kitu wallahi, kila kitu umebeba msahafu. Usifikiri maskhara. Watu wasiokuwa na hofu ya kiapo ni wanafiki tu, kwa sababu wao viapo wana malengo navyo. Ittakhadhu aimanahum junna, wana malengo yao wanafiki, hata wakinyanyua misahafu, hata wakiapa. Lakini Muislamu kiapo akiogope sana. Sio watu wamekosana kidogo nyumbani, basi mie niko tayari kubeba msahafu, nitilisheni udhu, niape. Usikubali kumwapisha mtu. Kiapo si maskhara. Kiapo ni kitu kizito, unamshuhudisha Mungu, na kama alafu unasema uongo, hatari yake ni kubwa mno. Usiwaone watu wanakuwa kule, baadaye wanakuja kuburuta baskeli na makozi, ukawafikiri wameswibiwa na nini? Wameswibiwa na viapo. Mtu anaweza akastafu kazi akapata milioni 300 kiinua chake mgongo, lakini wala usishughulike we, mngoje miaka 3 vile vile utakuja kumuona anakopa kosha. Kaswibiwa na kiapo. Kiapo sio maskhara, watu wanakichukulia kitu kidogo sana kiapo, lakini maana yake ukiapa unamuweka shahidi Mwenyezi Mungu awaaminishe watu kwamba huyu anasema kweli. Umefahamu? Kwa hivyo bwana Muhayyiswa na Huwayiswa na Abdurrahmani ibnu Sahal, pamoja na kwamba wamepeleka malalamiko, lakini walipoambiwa munaweza mukapata dia yenu kama mtakubali kuwapa yamini 50, qalu, wakasema la, kwa kuwapa hatuko tayari ya Rasulallah. Qala fatahalifu lakum yahudun, basi wataapa kukuthibitishieni nyinyi Mayahudi kwamba hawakumuua ndugu yenu. Kiapo kitapelekwa kwa nani? Kwa Mayahudi. Maana yake mtu anapopeleka kesi ushahidi hana, huyu namdai pesa zangu, unamdai namdai, lete ushahidi, ushahidi sina. Je, utaapa? Mimi siapi, lakini mie huyu namdai. Kiapo ukikataa wewe uliopeleka kesi, kinapelekwa kwa aliyeshtakiwa. Wewe unaweza ukaapa kukanusha kwamba wewe huyu hakudai. Tumefahamiana eh? Sahihi. Qala, Mtume ndio akawaambia basi, fatahalifu lakum yahudun, ataapa kwenu Myahudi ili kutakasa, kujitakasa kwamba yeye hakuua. Qalu, hawa Waislamu wakamwambia ya Rasulallah, laisu muslimina, hawa Mayahudi sio Waislamu, Wanaapaje hawa? Hawa hawajali kuwapa, wanaweza wakaapa tu, sawa? Waliposema maneno haya, fawadahu rasulullahi min indihi, akawapadia ya ndugu yao aliyeuawa ngamia 100 kutoka katika Baitul Mali, min indihi, min indi rasulillah, kutoka katika Baitul Mali. Ukiangalia wao kuwapa kule kukataa kwao ni katika vile vile uchamungu. Hawawezi kuchukua kiapo kwa kitu wasichokuwa na uhakika nacho. Lakini walipoambiwa basi Mayahudi watakuja kuwapa, wakamwambia ya Rasulallah, hawa si Waislamu, hawaji kuwapa hawa. Mtume akawafahamu. Kwa hivyo sasa, kama mamlaka ya dola ya Kiislamu, kesi kama hizi ndiyo inabeba dola kumlipa huyu ambaye amefanyiwa hiyo jinai. Ndiyo maana Bwana Mtume akenda katika Baitul Mali akawalipa hawa dia ya ndugu yao aliyeuawa.